Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi Agasti, hii ni mwezi wa 8 tarehe 7 mwaka ni 2021 aka 2020. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa yaliyojiri hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ila Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba shahidi aangua kilio kizimbani kesi ya Sabaya. Huyo ni shahidi aangua kilio kizimbani kesi ya Sabaya. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3 humu katika gazeti lako hili la Nipashe. Hapa inasema kwamba wafungwa shauri kupinga tozo za miamala ya simu. Wafungua shauri kupinga tozo za miamala ya simu. Okay, taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Bado mezani hapa tuna gazeti letu la Nipashe. Je, siku ya leo hii ya Jumamosi tarehe 7 mwezi ni wa 8 inatujuza kwamba walia uhaba wa majeneza au ni baadhi wahairisha maziko ya ndugu watengenezaji wafanyakazi usiku na mchana. Endelea kupata hiyo taarifa katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kwamba wafanya udanganyifu wapata chanjo ya corona. Wafanya udanganyifu wapata chanjo ya corona. Okay, WHO nayo yataja sababu za ongezeko vifo vya corona. Hilo ni shirika la afya duniani WHO yataja sababu za ongezeko vifo vya corona. Taarifa hiyo pia utaipata katika gazeti lako hili la Nipashe. Hapa bado nazidi kutupasha kwamba mawakili 9 kumtetea Mbowe kesi kupelekwa mahakama kuu. Tukiona habari picha hapo, huyo ni mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, huyo ni Freeman Mbowe hapa akipanda kwenye basi la jeshi la magereza. Aha, habari picha hapo tukimwona na akiweza kurudishwa, huku tukisema kwamba mawakili 9 kumtetea Mbowe kesi kupelekwa mahakama kuu. Hapa anasema kwamba Rais Samia alivyoongoza mazishi ya Kwandikwa. Huyo ni Rais Samia alivyoongoza mazishi ya waziri mkuu, waziri wa nyuma hapo, hiyo ni Kwandikwa. Kwa hiyo hiyo habari pia utaipata katika ukurasa wa 3 ukinunua gazeti la Nipashe. Habari picha hapa inatuonyesha Rais Samia akiweza kuaga mwili wa Kwandikwa. Okay, naam. Gazeti la Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Messi Barcelona mwisho wa enzi. Huyo ni Lionel Messi, Barcelona mwisho wa enzi. Okay, ita kama uchaguzi TFF mtifuano mkali nafasi ya ujumbe. Huo ni uchaguzi huko TFF, ni mtifuano mkali hiyo kuwania nafasi ya ujumbe. Hapa inasema kwamba Simba mawindo ni kafu. Hiyo ni Simba Sports Club mawindo ni kafu. Jembe lingine hadharani leo, huku Gomez na nyota wa kimataifa wakirejea tayari kuanza. Okay, naam, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club, wasema Simba mawindoni kafu. Taarifa pia utaipata katika gazeti lako hili la Nipashe. Tukiangazia Nipashe hapa mezani tuna gazeti la Mwananchi. Mwananchi nasema kwamba siku 1000 muhimu kwa malezi ya mtoto wako. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Siku 1000 muhimu kwa malezi ya mtoto wako. Mwananchi bado inatujuza kwamba safari ya Henry Voda sifa atakaye mrithi. Hiyo ni safari ya Henry Voda sifa atakaye mrithi. Hapa nasema kwamba msimamo wa Bagonza ni msimamo wa Bagonza ni mweguzi kwa chanjo. Msimamo wa Bagonza ni wemuguzi kwa chanjo. Okay, sijui ni ipi. Ukizama ndani katika ukurasa wa 6 utaweza kupata msimamo wa Bagonza. Okay, amesema bei ya mafuta yazidi kuwatesa madereva.
Bei ya mafuta yazidi kuwatesa madereva. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili kwenye hili gazeti lako la Mwananchi. Hapa nasema kwamba kesi kupinga tozo miamara ya unguruma yatajwa kwa mara ya kwanza Mahakama Kuu, wananchi wakisubiri kauli ya Rais Samia. Hiyo ni kesi tozo za miamara ya unguruma. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema kwamba mshike mshike wa polisi Chadema kesi ya Mbowe. Huo ni mshike mshike ya polisi Chadema kesi ya Mbowe. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 31 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa kama mapya yaibuka, askari polisi aliyotoweka kwa siku 43. RPC agusia maisha yake, ndugu waendelea kuhaha kumtafuta. Okay, hii ni kesi ambayo kidogo imeweza kunguruma takribani siku 43 kwa huyu polisi aliyotoweka katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka sasa hivi nadhani bado hajapatikana. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako hili la Mwananchi katika ukurasa wa 3. Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba kanda 6 za waingiza vita wagombea TFF. Hizo ni kanda 6 za waingiza vita ni wagombea TFF. Okay, hiyo ni katika kugombea nafasi za umakamu na nafasi zingine kuweza kupata nyadhifa. Hapa nasema kwamba Yanga Dar es Salaam Young African kuamua hatima yake kwa Express. Okay, hiyo ni kombe la Kagame, Dar es Salaam Young African kuamua hatima yake kwa Express. Okay, hapa nasema kwamba Fairuna kamaliza nizamu ya Simbu Gea leo. Okay, hiyo ni mwanariadha Fairuna kamaliza nizamu ya Simbu Gea leo. Okay, tuchanelo gazeti, tuangalie gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kupata hizi taarifa asubuhi na mapema mubashara kabisa, na gazeti tunaweza kuwajuzeni kile kinachoendelea nje na ndani wa Tanzania. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele siku ya Jumamosi ya leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021, linaanza kutujuza kwamba Luis Jose amaliza issue ya Varane. Okay, Luis Jose amaliza kazi ya Varane. Habari picha tukiona hapo hapa nimeonyesha kama kuna fundi mpya. Huyo ni fundi mpya huyo, Banda mtu kweli kweli. Huyo ni fundi mpya ambaye amesajiliwa pale katika klabu ya Simba Sports Club, Banda mtu kweli kweli. Okay, naam, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club ikiweza kujimwambafai kushusha umanguri kutoka pande zote. Anasema kwamba Yanga hii ina watu, Aucho wa Uganda atua da alfajiri. Okay, habari picha hapo tukiona kuna Diara, kuna Mwanyeto, kuna D Juma, kuna Tuisila Kisinda, kuna Feitoto, kuna Aucho, kuna Mayere, kuna Makambo, huku kuna Mukoko. Okay, hiyo taarifa nayo kindani zaidi kwenye gazeti lako la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, utapata hizo taarifa kiundani zaidi. Mwana Sport nao tukigeuza nyuma huku inasema kwamba chuma hicho superstar Messi angoka Barcelona. Huyo ni striker nguli kabisa, Lionel Messi angoka Barcelona. Tips kali za kubeti, taifa utaipata katika ukurasa wa 5. Wazee wa kubetting katika gazeti la Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani, utapata hizo taarifa katika ukurasa wa 5. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa inasema kwamba shahidi Sabaya alininyoshea bastola mdomoni na kichwani. Huyo ni shahidi ambaye alitoa ushahidi wake mbele ya mahakama, anasema kwamba Sabaya alimnyoshea bastora mdomoni na kichwani. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Chanjo ya corona, WHO watoa hofu wa Tanzania.
WHO ya watoa hofu wa Tanzania. Imewatoa vipi wa Tanzania? Ili shirika la afya duniani WHO ya watoa hofu wa Tanzania ni vipi, imetoa vipi? Habari utaipata pia katika ili gwiji la habari, Habari Leo, katika ukurasa wa pili. Hapa inasema kama Tanzania Kenya zajipanga upimaji wa korona kwa wasafiri. Tanzania na Kenya zajipanga upimaji korona kwa wasafiri. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Rais Samia, nilimwamini kuandikwa ulinzi. Hiyo ni Rais Samia, habari picha tukimwona hapo akiweza kuaga mwili wa kuandikwa. Asema kwamba nilimwamini kuandikwa kwa ulinzi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Tandu Gea kusaka medali Olimpiki. Okay, Ruby naye asifu mahusiano yake mapya ni yapi? Asifu mahusiano yake mapya. Huyo ni Ruby, mwanamuziki kabisa, mtumbuizaji huyo wa Tanzania, amesifu mahusiano yake mapya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 21. Hapa inasema kwamba Simba kuanza msimu mpya kesho. Okay. Tukienda kule Jangwani, Dar es Salaam, Young African kufa au kupona Kagame. Aha, habari picha tukiona hapo, ni kocha wa Dar es Salaam Young African akivalia jezi yake ya njano. Hapo mbele nasema Sports Pesa yasema Yanga kufa au kupona Kagame. Okay, wajumbe kupitisha Karia leo. Wajumbe kumpitisha Karia leo. Iko ni kinyang'anyiro ndani ya TFF. Okay, naam. Twende gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba walioigiza chanjo ya uviko 19 kimenuka. Walioigiza chanjo ya uviko 19 kimenuka. Okay, ni wakina nane na ni wapi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19. Tunashuka chini, nasema kwamba Rais Samia ataja siri ya kuandikwa. Huyo ni Rais Samia ataja siri ya kuandikwa, asema ndizo zilizomshawishi yeye na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli kumwamini nafasi nyeti. Rais Mwinyi afichua jinsi juhudi zake zilivyowavutia viongozi CCM. Majaliwa asema wananchi wamepoteza mbunge muhimu. Jenerali naye asema kwamba Jenerali Mubeo anasema kwamba naye anamkumbuka jinsi alivyopenda kutumia muda mchache ofisini na mwingine kutembelea sehemu za kazi. Taarifa hiyo pia kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huyo ni Elias Kwandikwa. Okay, Mungu amlaze mahali pema peponi. Amesema kwamba Dr. Tumaini Gurumo nyuma ya pazia la uchumi wa blue. Okay, huku napata kwamba Mbowe na wenzake wasomewa upya mashtaka 6. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Nandy awaasa mashabiki zake. Awaasa nini? Taarifa hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 12. Diana Nyange naye afunguka alivyomteka Davido. Okay, habari picha tukiona hapo Diana Nyange akiwa na Davido wamejiachia hapo. Okay. Naam, kwamba naye afunguka alivyomteka Davido. Okay, taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 13 katika gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima. Basi kwamba macho akili yote kwa Failuna leo. Hiyo ni macho akili yote kwa Failuna leo. Naam. Okay. Naam, tuchane gazeti mezani hapa tuna gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba mashtaka 6 Mbowe wenzake haya hapa. Hayo ni mashtaka 6, shahidi kesi ya Sabaya naye angua kilio mahakamani. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, Freeman Mbowe huyo, mashtaka 6 Mbowe na wenzake haya hapa ni yapi? Wafuasi wa Chadema wavutana, polisi kuingia mahakamani, kesi yahairishwa kutajwa tena Agasti tarehe 13. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, Rais Samia Amwagia sifa marehemu kuandikwa akiwa Dar es Salaam. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Askofu Bagonza asema chanjo ya Johnson ni salama. Huyo ni Askofu Bagonza asema chanjo ya Johnson ni salama. Okay, Simba Chamwene naye aonya wanaofanya mafumanizi. Huyo ni Simba Chawenye aonya wanaofanya mafumanizi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inasema kwamba Bundesliga vijana 10 wa kuwatazama msimu huu. Bundesliga hiyo ni inasema kwamba vijana 10 kuwatazama msimu huu. Ni wapi na kina nani? Taifa yote ipata pia katika ukurasa wa 20. Luo punguza simu. Uchunguzi wa TFF kufanyika Tanga leo. Huo ni uchunguzi wa TFF kufanyika Tanga leo. Chama naye atamani ofa nzuri aondoka Simba. Huyo ni Francis Chama mwamba wa Lusaka, atamani ofa nzuri aondoka Simba Sports Club. Amesema mzee wa kuwakwaza abainisha kuwa amekuja kuchukua makombe. Huyo ni mzee wa kuwakwaza, kuwajaza, abainisha kuwa amekuja kuchukua kombe. Okay, hiyo ni mambo ya michezo na burudani. Bila kusahau kule Azam FC, hao ni wanarambaramba kutoka kule Dar es Salaam, nayo yaweka rekodi, Kagame kocha atoa neno. Okay, yao ni wanarambaramba kutoka kule Chamazi. Azam FC yaweka rekodi, Kagame kocha atoa neno. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 20. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuta siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa ni tarehe 7 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Jaribu kubonyeza hapo ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za habari ikiwemo magazeti, habari ambazo tunakujuza za ulimwengu, habari leo. Basi nawatakieni Jumamosi njema na sikivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.